Maafisa zaidi kutoka ofisi za uhamiaji watapelekwa kwenye mipaka ili kuimarisha juhudi za kulinda mipaka dhidi ya kuenea kwa ugonjwa wa Mpox nchini Kenya. Katibu mkuu wa uhamiaji Profesa Julius Bitok akisema kwamba maafisa hao wanatarajiwa kufanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Afya na taasisi nyingine za serikali ili kuhakikisha wageni wanachunguzwa kwa virusi hivyo. Katibu mkuu alikuwa akizungumza baada ya kusimamia kuhitimu kwa maafisa 300 wapya wa uhamiaji katika shule ya serikali ya Kenya huko Kabarnet katika kaunti ya Baringo. Wahitimu hao walipitia mafunzo ya kina kwa wiki 5 kuhusu mchakato wa uhamiaji, usalama, ujasusi na mawasiliano. Haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa afya kutangaza kuongezeka kwa visa vya ugonjwa huu nchini Kenya. Idadi ya wagonjwa hawa ikihesabu sasa kufikia 7.
In terms of Mpox, I want to say that we are part of a multi-agency committee, and immigration takes care of the borders. And I want to say that we are working very closely with the Ministry of Health to ensure that we guard our borders against anything that can come from our borders in terms of any infections. And as you know, our borders are manned in a multi-agency way. Multi-agency means we have immigration, we have KRA, we have the police, we have the Ministry of Health, we have Ministry of Agriculture. We have everybody in that committee. So the committee meets regularly to ensure that we monitor the developments in our border. But so far, so good. Our borders are safe, and that we are doing everything possible to ensure that Mpox does not come into our country. Next few months, we shall be having 3 million booklets in immigration to support our services. And I'm happy to inform you that after doing that, we now have a zero backlog. So nobody should lie to you. We don't have any backlog in immigration directorate.
Tukiachana na taarifa hiyo kwingine.